Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina mimi naitwa Dr. Nicephorus Rutabasibwa. Mimi ni daktari wa nayetibu masuala ya uti wa mgongo na niko katika hospitali ya Muhimbili Orthopedic Institute MOI. Kuhusu matatizo ya uti wa mgongo, labda nijaribu kuelewesha kidogo kwamba uti wa mgongo ni nini na kinafanya kitu gani. Kwa kawaida uti wa mgongo ndio unaleta ule uimara wa mwili wa binadamu na waga unasambaza ile mishipa ya fahamu ambayo inakuwa inatoka kwenye ubongo. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba uti wa mgongo ni uendelezo wa ubongo na waga unakuwa unalindwa au unakuwa protected na mifupa ambayo ile mifupa sasa ndio inakuja kutengeneza ule mfupa wote wa mgongo ambao tunaitwa sasa the vertebral column au uti wa mgongo wenyewe. Na katika uti wa mgongo huu kuja kuelewa vizuri, kuna kitu tunaita biomechanics, yaani ni ile mifupa yote wa mgongo inafanyaje kazi. Kwa hiyo katika kufanya kazi, kuna uti wa mgongo umetengenezwa na vitu tuseme kama vitatu. Kuna mifupa ambayo ni ile pingili pingili ambazo zinatokea kwenye kichogo pale ambapo fuvu la kichwa linaishia, linaenda moja kwa moja mpaka kwenye chini kabisa kwenye karibu na mkia wa nani. Alafu kuna misuli ambayo yenyewe ndio waga inaipa form, inaipa tuseme structure uti wa mgongo, lakini vile kuna vitu tunaita ligaments. Kwa hiyo ukichukua mifupa, ukachukua misuli, ukachukua na ligaments, kwenye ligament kuna zile kamba kamba pamoja na ile inaitwa disc. Kwa hiyo ukichukua vitu vyote vitatu vile unatengeneza kitu kinachoitwa the vertebral column au uti wa mgongo, ambao sasa ule ukiwa imara ndio binadamu anaweza akasimama wima na akafanya kazi zake kama kutembea au kufanya nini. Sasa uti wa mgongo waga wa binadamu sio haujanyooka kama mwanzi au kama lula, unakuwa una mikunjo maalum ambayo tunaziita kwa kitaalamu tunaita kwamba ni lordotic and kyphotic curves, na hizo ndo zinakuja kufanya uti wa mgongo uweze kufanya kazi, kumfanya binadamu aweze kusimama wima. Kwa hiyo katika uti wake wa mgongo uweze kufanya kazi vizuri, kuna kile kitu tunaita alignment. Alignment ni muonekano ule wa mikunjo ya uti wa mgongo, lakini kuna kitu tunaita sagittal balance. Ile sagittal balance ndo ile ambayo waga tunaita ina maintain tunaita center of gravity. Unajua kila kitu kwaga kina center of gravity yake. Alafu vile vile kuna kitu tunaita pelvic incidence ambayo sasa ile ni jinsi zile forces ambazo zinatoka kwenye uti wa mgongo jinsi zinavyoshirikiana na miguu kusudi mtu aweze kusimama wima na kutembea na kufanya kazi zake. Hiyo ndo namna ambavyo uti wa mgongo unafanya kazi. Sasa madhara ambayo unaweza kutokana na hii. Madhara ya kwanza ambapo utaweza kutokea, waga kuna kitu tunakiita stability. Labda katika definition ile stability au imara wa uti wa mgongo ni pale ambapo unapoweka mzigo wa kawaida ambao tunaita physiological weight, sawa. Na tatu, hautasababishwa mpindo wa uti wa mgongo au tunaita deformity. Kwa hiyo kutakuwa hakuna, kama utaweka mzigo wa kawaida uti wa mgongo ukaweza ukaubeba, mtu hajasikia maumivu, miguu haijaishiwa nguvu au mikono, na uti wa mgongo haujapinda, uko katika uimara wake, hiyo ndo tunaita uimara wa uti wa mgongo au tunaita stability. Sawa. Sasa chochote kile ambacho kitaingiliana na hizo factor tatu ambazo nimezitaja, aidha maumivu au kuishiwa nguvu au kupinda kwa uti wa mgongo, huo ni mzigo ambao sio sahihi. Kwa hiyo unapokuwa umebeba uti wa nani, utakapobeba uzito sasa ambao ni mkubwa kuliko uwezo wa mwili kuhimili ule nani uzito, huo uzito utakuwa sio physiological, utakuwa ni uzito ambao uko hatarishi, na matokeo yake sasa utaleta hayo matatizo. Sasa ni matatizo gani ambayo unaweza katokea? Tatizo la kwanza kabisa, unaweza ukavunja mfupa. Ule mfupa unaweza ukavunjika kwa sababu ya uzito kuwa mkubwa, tunaita unaweza ukabasti. Na ukibasti sasa unaweza ukarudi nyuma ukakandamiza the spinal cord ambayo inapita mle ndani, Mtu akaparalyze. Hiyo namba moja. Namba mbili, ile misuli inaweza ikakaza sana ikakakamaa ikaanza kuleta maumivu, sawa. Lakini namba tatu, kuna kile tunaita ligaments. Mojawapo sana ni ile disc. Ile disc waga imejaa maji. Kwa hiyo ukiweka uzito mkubwa sana, zile forces kwenye disc zikahitilafiana, ile disc waga inapasuka, na ikipasuka inakwenda kukandamiza mishipa ya fahamu au nerve roots ambazo zinaingia kuingia kwenye sehemu ya viungo vya binadamu. Kwa hiyo na mgonjwa anaweza akapata maumivu, akapata ganzi, na mara nyingine akapata hata kwa mfano kibofu cha mkojo kikashindwa kufanya kazi, mgonjwa akawa anapitisha tu mkojo bila kujitambua. Hayo ndo madhara makubwa sana ambayo yanaweza yakatokea. Na kuna kitu wakati tunaita cumulative effect, kwamba mtu kama unabeba mzigo mzito kila siku kila siku, kwa hiyo hii hali ya maumivu mengine yanaweza kawa naingia taratibu. Kwa unaweza ukakuta kwamba labda zile diski zinaishiwa maji taratibu taratibu, zinakauka, zina prolapse, zinaanza kukandamiza mishipa ya fahamu, na hivyo hivyo kidogo kidogo unakuta bila kujijua mtu anaanza kuleta sasa zile dalili, ambayo dalili ya kwanza itakuwa ni maumivu ya mgongo, kwa sababu ile center of gravity imehama, ile mikunjo ya mgongo imepotea. Kwa hiyo mgonjwa anaanza kujisikia maumivu, akiinama anaumia, akitembea anaumia, akisimama muda mrefu anaumia. Taratibu ile diski ikienda inaharibika zaidi, inaweza ikasababisha hata kuchomoka au kuprolapse, ikakandamiza mshipa ya fahamu na ikaleta madhara makubwa zaidi ambayo inaweza ikasababisha hata miguu kuishiwa nguvu, kupata ganzi na kuishiwa nguvu, na mwisho kushindwa kutembea kabisa.
Huu ni mwezi wa upendo na kila mtu ni mshindi wa Tatu Mzuka. Milioni 1 kwa ajili yako na milioni 1 kwa ajili ya umpendaye.